Njo anatusaidia ndani ya udhaifu yetu.
Qui nous aide dans notre faiblesse. C'est lui qui nous donne la force de gagner le combat.
Yeye njo anatupatia nguvu ya kuweza vita.
Au-delà de ça, la Bible dit Dieu a établi ses serviteurs, les apôtres, prophètes, pasteurs, des docteurs et les évangélistes.
Zaidi ya hiki, maandiko inasema Mungu anaweka watumishi, ba mitume, banabii, bachungaji, bahubiri na wainjilisti.
Et ce sont les cinq ministères
Na iko huduma tano
dans lesquels Dieu œuvre.
ndani ambacho Mungu yuko.
Et je dis ceci, dans ces cinq ministères,
Na asema hivi, ndani ya huduma tano hiki kuna huduma, kuna watumishi benye banafanya banatumika
il y a des ministères, des ministres là qui opèrent, pas pour garder les âmes,
hapana juu ya kuchunga pori, wanafanya tu kazi
ils opèrent seulement dans le domaine de ramener les âmes au salut.
ndani ya domaine ya kuleta nafsi ku okovu.
Mais le ministre là
Lakini hapa batumishi ambacho banafanya kazi
qui opère comme un berger,
na sawa batumishi bachungaji, iko bachungaji
ce sont des pasteurs et ce sont des kuhani là.
na iko bakuhani, babo njo bakuhani, Anabaitaka ba Eli.
C'est eux les sacrificateurs. Je les appelle Élie. Alléluia.
Amen.
Ce qui veut dire,
Ambacho nataka sema,
toute personne qui est à ce lieu,
mtu yeyote mwenye ko mahali hapa,
Dieu ne va jamais te demander
Mungu hatakulomba ku nabii.
à un prophète. Dieu va te demander à un pasteur.
Mungu atakulomba kumchungaji.
Ton meilleur amen, je parle.
Amen. Amen.
Toute personne
Mtu batu nyonso bayebaka.
elles sont faites du monde.
Siku ya mwisho Yesu aye,
Yesu anakuya. On va aller le chercher chez son prophète.
tunaomba tu batende tafute karibu ya nabii yake.
Toi, unapotea.
Wewe unagonjwa akili.
Même prophète, on va aller le chercher à côté des pasteurs.
Ata mosakoli, batenda mtafuta karibu ya
Parce que le prophète par le ministère.
Unaweza kuwa nabii ya huduma na karama, Unaweza kuwa na mchungaji wako.
Tu dois avoir ton pasteur. C'est lui le berger.
Yeye ndio mchungaji.
Tu peux être évangéliste,
Unaweza kuwa evangelist, wewe ndio mponyaji, Wewe mtu wa miujiza.
le guérisseur, l'homme du miracle. Tu dois avoir ton pasteur.
Unaweza kuwa na mchungaji yako. Melkisedeki.
Quelqu'un comme Abraham,
Mtu sawa Abraham, baba ya imani, baba ya taifa, Iko na mchungaji yake.
le père de la foi, le père des nations, mais il a son pasteur. Son pasteur, c'est Melchisedec.
Pastor yake ni Melkisedeki.
Qui est ton pasteur?
Mwenye nani ndio mchungaji yako?
Qui est ton pasteur?
Mchungaji yako.
On peut avoir plusieurs.
Unaweza kuwa na walimu mingi, unaweza kuwa na walimu mingi, unaweza kuwa na watu na
On peut avoir plusieurs On peut avoir plusieurs Mais on a un seul pasteur.
lakini tuna mchungaji yako kumbia.
Tu ne peux pas avoir 10
Le même.
Wewe.
C'est pas toi, mon père.
Pourquoi c'est pas moi?
C'est pas.
Ah, c'est mon nom.
Oui.
C'est vous alors.
Non, c'est pas vous, c'est lui.
L'état.
Sema pesa amen bien.
Cette génération ici a un problème.
Uzao hiki iko na magumu.
J'ai dit, cette génération a un problème.
Uzao hii ina magumu, shida.
Un jour dans mon église, je me suis levé.
Siku moja mkanisa yake analamuka
Tous les intercesseurs, na bêtise na bango, na ba problème na bango.
bajakazi bote na kanisa yabo na bamagumu yabo, analamuka, analeta discours, anasema hivi:
Je me suis levé, je tiens le discours. J'ai dit ceci: si tu n'es pas de mes enfants, si tu n'es pas sorti de mes entrailles, tu feras tout ce que tu fais.
kama uko ndani ya batoto yangu, kama utoke kukiuno yangu, utafanya yote unafanya, lakini kama unabeba
Mais si tu portes la marque de mes entrailles, tu vas m'écouter.
utanisikia. Usikuwa mdondo, hata si kwa kupatia yote, lakini utanisikia.
Même si je ne te donne pas l'ordre, tu vas m'écouter.
Usikuwa mdondo.
Basta. Si quelqu'un ne t'écoute pas, c'est parce que tu n'es pas son père.
Kama mtu haiko na kusikia, iko kwa sababu huko baba yake.
Le
Kweli?
C'est
Vrai.
C'est ça, ça c'est la vérité.
Ile iko kweli.
Alléluia.
Amini.
Il y a des fils adoptifs.
Uko batoto ya benye banatoa babo, ndo banaleta babo.
Adoptés. Adoptés. Olinda,
Uko tu baba mulinzi.
je les appelle les ramassiers.
Ana baitaka balokota.
Ba ramassiers.
Balokota.
Les ramassiers, c'était à l'époque de Moïse.
Benye bale balokota ilikuwa muda wa Musa.
Ce sont les enfants qui sont nés.
Iko batoto wenyewe
Ils sont nés d'un côté égyptien.
balizaliwa fazi nyingine ba Misri, fazi nyingine Israeli.
50% c'est égyptien. 50% Israël. C'est eux qui ont commencé les problèmes au désert.
Na babo njo balitafuta, balianza maneno na Musa.
Kula nyama dans le désert.
Tolia msoni na desert.
Kwa ajili ya watu wanakula nyama mpaka nyama natoka.
Likolo na bango bato balie msoni tie bibi na zolo.
Kazi ya ramassier
Mosala ya balokoti eza kodétruire oyo eza ya Nzambe.
iko kudétruire ce qui est de Dieu. Donne-moi ton meilleur ami.
Pesa nga mbele.
Pourquoi c'est pour
Unashirikia nini?
Mimi utasirika.
Unakwazika?
Donne-moi ton meilleur ami. Dis-lui, est-ce que tu es l'enfant de ton père?
Muulize, soko baba ya baba yako, uko mtoto wa baba yako, uko mtoto wa nani?
Tu es l'enfant de qui? Tu es né de qui?
Umezaliwa kwa nani?
Tu es grandi de qui?
Unakomala kwa nani?
Tu es adopté par qui?
Ulichungwa na nani?
Je t'assure, tu peux naître là-bas, mais ce n'est pas de ton père.
Na kuhakikishia unaweza zaliwa kule, lakini haiko kwa baba yako.
Ton père peut être quelque part.
Baba yako anaweza kuwa fazi fulani. Ulizaliwa tu kwa mama.
Qui est ton pasteur?
Nani iko baba yako?
Kwa kabambi
Hakuna mtoto mwenye atafika karibu babake anasema bujiko pako limeshipendake.
hii pompo yako ya Barcelona wazipala. Pompo ya Barcelona ile.
Ya Real ile ndio na baraka.
Nipo apendaka.
Alingaka mte.
Jamais.
Na na ndenge azoke ole alobela yo azokende somba pantalon azipi papa na.
Disi yako unaona ile pompo. Olie aseme au kwenda mo patalo. Anafinika baba yake. Donne-moi ton amen. Donne-moi ton amen. Un jour, on m'a appelé à Crisco.
Siku mama alimuita ku Kristo.
C'est là que nous que nous les autres, c'est les vrais dieux, lakini nos chrétiens sont mauvais.
Na pale ndio tulikuta tunachunga ba Kristo benye biko mubaya.
Papa, on m'a appelé seulement pour prêcher pour 4 jours.
Balimuita tu kuhubiri juu ya siku nne.
Le dernier jour,
Siku ya mwisho,
bandimi nyonso ya église
ba Kristo yote ya kanisa
ilikuwa presque pour fête ya Noël, bonne année.
ezalaki na fête ya Noël, bonne année.
Kila Bakristo wanasimama,
Bakristo nyonso batelemi,
bananua deux vestes,
basombi deux vestes,
deux machopanga, deux ceintures, deux shorts, deux singlets, deux sous-vêtements.
deux machopanga, deux ceintures, deux chaussettes, deux singlets,
Sema amen. Na pasteur yabo
na pasteur na bango
na 2 kilos ya nyama, Na pasteur yango.
2 kilo mosuni Na pasteur na bango.
Pasteur célibataire.
Pasteur aza célibataire.
Imaginez 2 kilos ya nyama.
Imagine 2 kilos.
Pasteur célibataire.
Fête ya bavoisin nyonso.
Pasteur ngali célibataire.
Pasteur aza na mwasi.
2 kilos ya nyama.
2 kilo ya nyama.
Je suis rentré dans nos églises.
Anaingia kanisa yao.
C'est là que je vais poser la question à Hébreu.
Na pale ndio atauliza shauri na
Alléluia, batoto ya Hébreu. Est-ce que mlifanya ina pasteur Sami?
Est-ce que bosalaki na papa Sami? Bakufa.
Est-ce que mlinunua deux vestes,
Est-ce que bosombaki des vestes, des chaussures, des singlets,
des chaussures, des singlets, des sous-vêtements, des ceintures,
des ceintures,
na 2 kilos ya nyama?
Na 2 kilo ya nyama?
Qui avait fait ça? Qui avait fait ça?
Nani asalaki?
Vous êtes des mauvais.
Mko mbaya.
Vous êtes des mauvais.
Mko mbaya sana.
Nzambe alimbisa bino.
Mungu awasamehe.
Pasteur, église haiwezi kala nani?
Pastor, kanisa iko kufanya na kati tena.
Et puis j'ai vu les chrétiens.
Anaona ba Kristo
Hapana hata na forme.
Baza hata na forme te.
Ni bote bote nyekundu.
Bino nyonso boza pembe.
Ils sont tous noirs là-bas.
Biko nyeusi nyeusi. Timi.
Kama hapana ongeza jet de lumière pia na
Soki bakisi jet de lumière bien te, bokoyebana te na ndako, okonyata te moninga.
non sitakuwa banafanya œuvre hivi.
Me basali mosala boye.
Ce qui fait aujourd'hui,
Oyo esali lelo
les églises de réveil,
kanisa ya kiroho ya uamsho hababarikiwe
les gens ne sont pas bénis parce que papa n'a honoré ma serviteur.
kwa sababu habaheshimishe bachungaji au batumishi.
C'est ça notre thème.
Njo mada yetu.
Thème yetu nisema, pour que Mungu abarikiwe, il passera toujours par un homme de Dieu.
Mada yetu ilisema juu Mungu akubariki, atapita kwanza kwa mchungaji ama mtumishi, ndio akupambola.
Njo atabarikiwe. Maintenant tu cherches la bénédiction.
Sasa wewe unatafuta baraka, lakini unadharau watumishi ya Mungu,
Alors que tu négliges les hommes de Dieu, tu seras béni par quel Dieu?
utabarikiwa na Mungu wa wapi?
Ambia mwenye pembeni yako, kama paliweza kufanya kitu ile tu,
Hivi sasa pembeni no. Soko elongaki te kosala eloko wana kaka na roho moya.
avec quel cœur le pasteur va se tenir ici.
Papa Sami atasimama, bariki ya baba toto, anasema baraka, Mungu analeta laana.
Seigneur, bénis ses enfants. Il déclare la bénédiction. Dieu donne la malédiction. Pourquoi Dieu donne la malédiction?
Kwa sababu gani Mungu analeta laana?
La bénédiction ne rattrape rien là-bas.
Kwa sababu baraka haitakamata kule.
Ça trouve que là, c'est vide.
Kule inakuta iko mtupu.
Il n'y a personne qui fait le principe de la bénédiction.
Kwa mtu mwenyewe kunafanya namna ya unabii, namna gani unaweza barikiwa?
Comment il sera béni? J'ai envie que quelqu'un soit béni ce matin.
Na hitaji mtu mwabarikiwe juu ya kuuza ama kuokoa tena retard yake.
Pour racheter les retards de sa vie. Sema amen. Dis à ton ami,
Ambia rafiki yako,
prends les 1000 francs que tu portes là.
kamata ile 110 kwenda kumgulu ya babako, litia yao pale, na wakati ini na yeye ataongea juu yako, na ongea mpaka tatu, na ufanye yao hivi.
Va au pied de ton pasteur. Maintenant là. Donc lui, il parle sur toi. Je compte à trois. Et puis fais vite. C'est une grâce.
Nime mwambia mpona kozwa Yesu, beta mabolongo, mpona kopambwa, telema, fanya yao.
Kwa kupata Yesu, piga magoti. Kwa kubarikiwa, simama, fele. Mtu anaenda consulter Satan.
Moto akei koconsulte Satan, nganga yebisi ye kende kolala na cimetière, mama akokende kolala na cimetière, potongo abimaka na mbongo.
Mchawi anasemia enda lala kucimetière. Mama ataenda lala cimetière. Ili asubuhi atoke na pesa. Mungu atabariki wewe à travers un homme de Dieu.
Nzambe akopambola yo koleka mutu ya Nzambe.
Kila kitu unataka Mungu aletewe itafika kwa maisha yako njia ya mtu.
Eloko nyonso olingi Nzambe akopesa yo na ekoya na vie na yo na nzela ya motu.
Iwezi vuka hivi.
Ekokweya boye te.
Sema amen.
Loba amen.
Sema amen.
Loba amen.
Sema amen.
Loba amen.
Ambia mwenyewe pembeni yako.
Yebisa oza pembeni na suka ya mate, na suka ya programme oyo,
Mwisho wa mahubiri na mwisho wa programu hii, pika na selfie. Sema na yeye.
beta na nga selfie.
Après programme hii, pika na mie selfie.
Après programme oyo, beta na nga selfie.
Parce que mie mwenyewe unasarau leo, njo baraka yako.
Ponga otyola lelo oyo nde lipamboli na yo.
Ambie tena, après programme hii, profitez
Yebisa lisusu suka programme oyo, profite Osala na nga selfie parce que nakozala lisusu awa te.
Pasteur Sami, après programme, basala selfie.
Non, topasa après programme oyo bapige na photo
Yona ba négligé lelo.
mwenye ubiko na msahau leo, kisha hiki tu mkutano lobi
Après programme oyo, kesho, vous allez chercher ce père.
mutatafuta ule baba
Je vous assure, vous allez chercher cet homme.
Bokoluka ye
Je vous le dis.
Ayebisi bino
Bopesa,
mulete amene, mshilete, iko ndio hivi, haina mbaya, iko ndio hivi tu.
mabete.
Pendo usipende, iko hivi.
Si je vous dis ça, je dis à la révélation que j'ai ici.
Kama nawaambia hivi, analeta kufunua ambacho iko nayo,
Je vous le dis.
anabambia
Aujourd'hui, tu peux être comme Saul.
leo unaweza kuwa sababu longo Saulo, lakini kesho unakuwa Paulo.
Saulo. Ah, mais demain, tu deviens Paul. Aujourd'hui, tu peux être négligé.
Leo unaweza kuwa mzarauliwa hata jamaa, hata ndugu yako, hata kanisa yako, lakini kwenye Mungu iko na kubeba kiwango ambacho kunaenda
Même de ta famille, même de tes frères, même de ton église. Mais là où tu es terrain, la dimension où tu pars, ça va obliger à ces hommes
italeta fursa na hapa batu bakuheshimu.
d'obéir. Ton amen là, hein?
Amina yako ile, amina yako ile haiyafika, iko nanifanya mbaya.
Ton amen là, ça me fait mal. Cet amen là me dit que tu as un problème avec quelqu'un dans cette église.
Amina ile iko naniambia uko na magumu na moto mkanisa ile, ndio haupendi sema amina nzuri.
C'est pourquoi tu n'as pas voulu dire c'est bon amen. Jamais Dieu va te bénir par toi.
Mungu hatakubariki kutokana na unaweza kuwa nabii, unaweza kuwa nani wewe uko, lakini juu ya baraka yako Mungu atatuma tu mtu.
Tu peux être prophète, tu peux être qui que tu sois. Et pour ta bénédiction, Dieu va envoyer toujours un homme. Si je suis ici pour la troisième fois, c'est pour ta bénédiction.
Kama niko hapa juu ya mara tatu, iko kwa sababu ya baraka yako.
Pasteur, on va voyager.
Tutatembea na kurudia yetu itakuwa moto mwingi madhabahu.
De non-retour, il y aura le feu sur ce territoire. Il est temps
Ni muda sai ya kama Mungu hiyo ya kama Hebreo na Mungu.
que Bunia sache qu'il y a un Dieu. Il y a un Dieu.
Kuna Mungu, kuna Mungu.
Il y a un Dieu. Nous ne sommes pas or.
Hatuko sababu.
Tupa na nje.
Oh.
Aha. Tuko kusa, tuko line ya mzuri.
Toza na mlongo malamu.
Tuko kunjia mzuri.
Toza na nzela malamu.
Nous, on a eu un bon chemin.
Tumepata njia nzuri.
Nos pères ont travaillé.
Bazazi wetu balitumika siko kumwile njia.
Nous sommes sur la line. Nous sommes des générations de Idina Bala, de Ibrahim, de Tibasima.
Tuko mwiki kizao ya Etina Bali, ya Ibrahim, ya Tibasimu.
Nous ne sommes pas perdus.
Si hatuko, hatupotee.
Nous ne sommes pas perdus.
Hatupotee.
Nous ne sommes pas perdus, frères.
Hatupotee kaka.
Le Dieu de nos pères
Mungu wa babu yetu ataanza pamoja.
va recommencer avec nous. Quand il est écrit, si un père, il part, après quatrième génération, le cinquième génération revient avec les mêmes frères.
Kama imeandikiwa, kama baba anaongea nyuma ya uzao tine, uzao ya tano anafika na hiki moto.
Nous sommes à la cinquième génération.
Tuko ku uzao ya tano, kisha kwenda ya papa Dina Bala, kisha kwenda Ibrahima.
Après le départ de Via Idina Bala, après le départ d'Ibrahim, c'est notre état.
Iko wakati yetu, muda yetu.
C'est notre état.
Ni muda yetu, ni muda yetu, ni muda yetu, ni muda sahihi.
C'est notre état. C'est notre état. C'est le moment. La Bible dit ceci.
Maandiko inasema ndani ya Marko sura 5 kistari ya pili, kama unaisoma mpaka 5 utafahamu ambacho nataka.
Dans Marc chapitre 5, verset 2. Si tu le lis jusqu'à verset 5, tu comprendras ce que je veux dire. Jésus descendit de la barque et aussitôt un homme sortit du milieu du tombeau et vit à ses rencontres. Cet homme était possédé d'un esprit mauvais. Verset 4, les autres. Souvent, en effet, on lui avait mis des fers aux pieds Et des chaînes aux mains. Mais il avait rompu le chaîne et brisé le fer. Personne n'était assez fort pour le maîtriser. 5 pour finir. Continuellement, la nuit, comme le jour, il errait parmi les tombeaux. Et sur les collines, a poussé des cris et à se blessant lui-même avec des pierres. Dans peu de temps, de 5 minutes, je finis.
Ndani ya dakika 5 namaliza.
La Bible dit, il y avait un homme,
Maandiko inasema kulikuwa mtu
le fou de Gadara.
mazimu ya kaburi,
Il habitait là-bas.
aliishi kule maisha ya utofauti, alimufunga na makamba,
La vie compliquée. On l'attachait par les chaînes. On l'attachait par le corps.
alimufunga na makamba, lakini maisha yake alikuwa nguvu,
Mais sa vie, il était fort. Il coupait les corps.
alikuwa nakata makamba, alikuwa nakata hata masinga.
Il coupait même les chaînes. Sa vie dépendrait du tombeau.
Maisha yake aliishi sana kukaburi,
Son identité,
yani anwani yake ilikuwa kaburi, nyumba yake ilikuwa kaburi, maisha yake ilikuwa kaburi, na yote ambacho alikuwa pale mkaburi kule benye biko na uzima maishi kule mkaburi imewekwa kwa wafu.
c'était le tombeau. Sa maison était tombeau. Sa vie était tombeau. Et tous nous savons, là au tombeau, le vivant ne reste pas. Là au tombeau, c'est réservé aux morts. Ushakuta mtu normal anaishi kaburi?
Osokuta mtu normal boye aza na mayele ne momi azobika na kaburi.
Ushakuta kukaburi tunakuta watu wana
Kuna tokuta batu bo bakufa.
bien nimesikia.
Ndeko yoka, okozala na mbongo, okozala awa, okozala kati na bato,
Wewe unaweza kuwa hai. Wewe unaweza kuwa hapa. Wewe unaweza kuwa kati ya watu. Mais vraie identité yako iko kukaburi.
identité ya solo eza na nini, na lilita.
Moi je m'explique.
Anajitafsiria
Yeye anafanya kila kitu, wakiingia ndani inakufa.
oyo esali eloko nyonso, soki okoti na kati ekufi, ata eloko bandi ekosuka malamu te.
Hata vitu wanaanza haitaisha mzuri. Pourquoi ça?
Mpo nini oyo?
Kukaburi hakuna kazi.
Mpo na kaburu kuna mosala ezalaka te.
Hakuna mwenye kumela
Ye biso aza pembe no na vie na yo nini nde etambolaka pema kaka.
kumaisha yako ndio unatembea. Même wanakuwa mtumishi.
Ata osikomi mosali, depuis ozwa lobiko, depuis ozosalela Nzambe, ya yo nyonso ezaka kolekela mabe.
Depuis wanaokoka. Depuis unaservi Mungu. Yako yote inakuwa kupita kuchapa. Jangwa gani wako ndani haishake.
Désert nini oza na kati oyo esilaka te ya Israele esila, sikoyo ya yo eza ya ndenge nini?
Jangwa ya Israeli iliisha. Sasa yako ni ya namna hii maisha uko nayo, hii vitu wanafanya haimérite na miaka yoko nayo,
Vie oyo oza nango, eloko ozosala emérite te na mbula oza nango, oza na mbula mariage emérite te na ngolo oza nango, emérite mpe te na lobiko zwi.
haimérite na neema yoko nayo, pia haimérite na wokovu unapewa. Bible nasema
Ma Biblia elobi Yesu soki aye epa na yo
Yesu akikuja kwako anabadilisha mambo yako yote.
achange eloko no nyonso.
Bible nasema aliingia kwa Zakayo, alibadilisha mambo ya Zakayo yote.
Bible elobi akotaki chez Zachée, achangeaki makambo ya Zachée nyonso.
Jinsi gani Yesu anaingia kwako ameacha vitu vingine, sio cimetière.
Lolenge Yesu akoti epa na yo, atiki eloko mosusu, oza nano na lilita.
Umezikwa.
Okundami.
Il y a des personnes qui sont enterrées et on l'a permis d'errer sur la terre des hommes comme les esprits.
Eza na bato benye basazikwa, lakini bamebaruhusu ya kuishi kudunia sawa maroho.
Les esprits sont là, mais on ne les voit pas.
Roho ni pale, lakini baone.
Mais tu es vivant, tu as des chairs, on ne te voit pas.
Mais wewe kuna uzima, una mwili, baba kuone.
Comment peut dire que c'est possible?
Namna gani tunaweza sema inawezekana?
Wanaishi mais watu wanaona.
Osobika me bazomono te, et puis toyebi oyo emonanaka te ezaka molimo.
Et puis tunajua yenye panaonekana iko roho, mais wewe wako mtu
Mais yo oza Bato babosani yo.
Ça veut dire quoi?
Eza koloba nini?
Tu es enterré.
Okundami.
Merci quoi?
Okundami.
Arrêtez cette prière que tu fais.
Tika mabondeli ozosala.
Wewe losambo oyo paracétamol.
Maombi ya maparacetamol Mungu anafanyaka.
Nzambe akosala. Frère, même la Bible dit, celui qui attend la parole aujourd'hui, n'endurcissez pas son cœur.
Kaka, hata Biblia inasema mwenye naongoya neno leo,
N'endurcissez pas ton cœur.
Usiache roho yako kokanga motema na yo te.
Usifunge roho yako. Fungua roho.
Fongola ngo.
Même Dieu, pour le salut, anapenda leo.
Ata Mungu juu ya wokovu alingi lelo.
Pourquoi pas pour la bénédiction aujourd'hui?
Kwa nini leo? Kwa nini hapana leo?
Si on devait dire, kwa ajili ya wokovu yako, kwa ya 3 mois.
Kama tunaweza sema juu ya lobiko na yo zela 3 mois.
Selon toi. Parce que pour bénédiction yako, il faut ukomea kwanza.
Mpo likolo ya lipamboli na yo esengeli okola na selon yo.
Selon wewe. Mimi bado kama matiri, bado kusherehe vitu nzuri.
Nakomi nano mature te, nayebi nano kogérer eloko malamu.
Ile pale wakati ya
Oyo eza ngonga oyo balipamboli nazozela nano karaseka nde napambwama.
mimi nangoya karase. Njoo mimi barikiwa. Bénédiction yozo zwa yango.
Baraka nyoko napata
Yo moko ozotika yango bajali
wondo uko naachia yao baveuve na baorphelin.
na bayatima. Yaani baraka yako ndio inabakia myatima na mjane.
Lipamboli na yo nde etikali veuve ya orphelin, mpo eza na mutu te, hakuna mtu mwenye atachunga yao.
Parce qu'il y a personne pour gérer. Frère, sois béni à cet âge.
Kaka, barikiwa kwa ile kumwaka ile.
Mama, kama ulirate kwa miaka yako sasa, acha Mungu anatio sasa.
Kama soko raté, tika Nzambe apesa sikoyo, tika apesa sikoyo, tika apesa sikoyo.
Amen. Acha nitio sasa. Acha nitio sasa. La Bible dit, ule mtu usiku mchana kukaburi.
Biblia inasema mtu wana butu moi na kunda.
Ce qui veut dire ile ndio fasi yake.
Eloko eza koloba kuna nde esika na ye.
Sasa we usiku mchana uko wapi?
Sikoyo yo butu moi ozapi?
Uliza uko wapi?
Tune ozapi?
Uliza uko wapi?
Tune ozapi?
Uliza pia uko wapi?
Tune oza wapi? Na zago.
Uliza uko wapi?
Oza wapi?
Kunyamrongo, kukanda, kaburi wazi, ku village natal, chini ya manga kaburi wewe basi, basi chini ya mavoka hivi, pembeni ya mandizi hivi.
Na Nyamrongo, kanda, kwetu, ku village na
Wewe vile uko pale.
yopoza kuna.
Il y a des personnes hapa kwa maisha ya pili.
Watu awa na vie ya vie.
Vrai faux? Vrai faux? Hapa tuko ville, n'est-ce pas?
Awa toza na ville, n'est-ce pas?
N'est-ce pas, il faut maisha uishi ifanana na ville.
Esengeli vie ozobika ekokana na ville.
Est-ce que mna haki?
Mais oboyebi solo soki balobi oza ville, ata shege ya ville akokani na ville.
Bakisema ile ville. Même na shege ya ville anafanana na ville. Est-ce que mna haki?
Boyebi yango, ata mobola ya ville akokani na ville.
Shege ya ville anafanana na ville.
Shege ya ville akokani ville.
Huwezi waza kama yeye ndio shege.
Okokanisa te soki ye nde aza shege, mais ye nde akoyiba yo.
Mais yeye taiba wewe. Alati bien, mais yeye mwibi.
Avala mzuri, aza moyibi, mpo aza moyibi ya ville.
Parce que mwibi ya ville. Mais avec maibi yetu ya hapa,
Na bayibi na biso awa oyo biko mu ville, mais elongi na bango, forme na bango,
baza na vie. Mais sura yao, forme yao, ba villageois.
ba villageois.
Yeye naiba silipe mkaba.
Azokende koyiba sous-vêtement. Est-ce que oza moyibi?
Est-ce que ile pale kitu kwa village? Ku village kama nanika tu silipe hapo hivi. Banaiba na wewe.
Ah.
Wanaibia wewe. Sasa hii baada ya hivi tuko wapi?
Balikuwa nailika nje.
Kama nanika kutushi banaenda leo. Amen.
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 Sasa mfili
Siko na ville
kipandie hivi.
kimoyibi boye, totika naye kimoyibi.
Niache mara kipandie. Papa, uko kuvi.
Mama, oza na ville, mais tala vie ozobika na ville.
Naona maisha yao ishi. Yo moko ozo préparer sombe na moko.
Du lundi au samedi na moko na ngozingozi na kati.
Et puis tu me dis que uko ville.
Et puis ozoyebisanga ke oza na ville.
Tu me dis réellement que uko ville.
Unaniambia kweli huko tuko ville, sombe na moko na ngozingozi.
Ku table yako chakula utumie kui. Tu me dis uko ville.
Okoyebisanga ke oza na ville.
Dis-moi, uko ville.
Niambie ville.
Et puis unafika kwa kanisa hapo pale kama magharibi utakula nini?
Oyo okomi na église, oyebi te soki na pokwa kolia nini.
Uko ville.
Oza na ville.
Ville.
Na ville.
Chakula bado inakuwa mfrigo.
Bilei bato ezalaka na frigo.
Papa anakuwa na chakula mbegu moja.
Bazalaka na bilei moko te.
Nani kwa hapa kunyumba hata pomme fulukula iko sana.
Nani?
Mbegu moja tu.
Kumama
Hapo peke. Kati ya watu ile yote watu wa
Wengine biko na mamayai.
Nani wa ndizi basi pana na binti. Wako tu.
Bana yote
Pako vile. Mimi tu mfi. Nani kuna matunda ile kidogo kidogo mwa. Ya supermarché.
Atapata super kundibesi marché pas ziko. Wapate yao wapi?
Angalia voisin.
Tala voisin.
Angalia bien.
Tala
Sema ile mama.
mama.
Wako kuvili na maisha village.
Oza na vie na vie ya village.
Ça montre que iko pale.
Ezolakisa biso bato ya ngoi.
Wewe uko cimetière.
Oza na cimetière, surtout bato ya ngoi. Na ngoi ata shop eza.
Hata sope na ngoya sa. Finalement, on dit la série.
Est-ce que vile oza na vile lolenge nini?
Est-ce que vous êtes au village A?
Est-ce que oza na village?
Ambia kwa mimi naongea ni village.
Yesu azozala na village.
Mais kwa jina la Yesu ninaita wewe rudia kuvi.
Na kombo na Yesu. Nabengi yo zonga na vie.
Au nom de Jésus, je déclare, je décrète, sors du tombeau, reviens, sois libéré, sois libéré, sois libéré, sois libéré, sois libéré, sois libéré, sois libéré,
Natakoli toka kukaburi, rudia maisha, funguliwa, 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 funguliwa,
sois libéré, sors du tombeau,
funguliwa, toka kukaburi,
reviens parmi les humains.
kurudia katikati ya watu. Huku vile mwa kula mateso na mafuta ngazi. Ah. Sema kwa
Quelle vie, quelle vie, quel Jésus, quel Jésus, quelle vie, quel Jésus.
maisha kani, maisha kani. Yesu kani, Yesu kani, Yesu kani, Yesu
Il est en train de se sachet, il a tout changé.
anaingia kuzakayo, anabadilisha yote. Imekuwa anaacha marasharashi,
Il a tout changé.
anabadilisha yote,
Il a rencontré le fou de Gadara.
anakutana na mazimu ya kaburi, anabadilisha yote.
Il a tout changé. Wewe hata mazimu.
Ozata liboma te, ozata bien.
Uta bien. Yesu aingie kwako.
Yesu akote pana yo, achange, akote pana yo, achange, akote na msala na yo, na mabana na yo, libala achange.
Abadilishe. Aingie kwako. Abadilishe. Aingie kwa kazi yako. Kwa watoto yako. Kwa ndoa yako. Abadilishe. Leo ni siku.
Lelo eza mokolo, lelo eza mokolo, Yesu akota, lelo eza Yesu akota, bima na kati ya kunda.
Leo ni siku. Yesu aingie. Leo ni saa. Yesu aingie. Sors du cimetière. Esther sort.
Na Esteri toka, toka sifa, toka, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu.
Sifa sort. Tu sors. Sois libéré. Au nom de Jésus. Sois libéré. Au nom de Jésus. Sois libéré. Au nom de Jésus.
Funguliwa nani?
Sois libéré, sœur.
Funguliwa dada. Huku vile Mungu anapendana tu na watu ya toko dombala. Takobana tena kule.
C'est comme si on panapata chance
Iko so pale ozwaki ngolu te
ya kuona watu wazuri.
ya komona bato malamu.
Aujourd'hui c'est fini.
Lelo suka.
Kila laana yenye ilikuwa kanisa wewe.
Malédiction oyo ezaki lelo nalobi esili.
Leo nasema inaisha. Si tu crois, si tu crois, si tu crois, c'est fini réellement.
Kama unaamini, kama unaamini, kama unaamini utaishi.
Si tu crois, mon Dieu est venu te changer.
Kama unaamini Mungu wangu anafika kukubadilisha.
Si tu crois, tu vas témoigner.
Kama unaamini utashuhudia.
Si tu crois, semaine oyo ekozala ya yo.
Kama unaamini ule mwiki itakuwa yako. Huko kanisa huko kuvile Mungu anaishi sasa panya ya kanisa.
Maman, c'est fini.
Mama inaisha.
Crie avec moi, c'est fini.
Wika pamoja nami inaisha.
Sema